Okay, ni nini kwako cha kipekee ambacho tayari kipo kwenye maisha yako na unaweza ukakitumia kikakupa hatua nyingi sana mbele kuliko wenzako? Kwenye hii session nataka tuzungumzie competitive advantage, kitu cha kipekee ambacho kipo kwenye maisha yako na once unapoanza kukitumia kitakupa nafasi ya kuuza zaidi, kutengeneza pesa zaidi na kufanikiwa kwa haraka. Moja kati ya kosa kubwa la kiufundi linalofanywa na watu wengi kwenye kazi, maisha na biashara ni kuacha nguvu zao, ni kuacha vitu ambavyo ni vya uwezo wao, viko kwenye upekee wao, na kwenda kutafuta vitu ambavyo wanahisi wamekosa na ili wavipate waweze kuwa bora zaidi. Watu wengi wana kawaida ya kuachana na vitu ambavyo tayari wako navyo. Wana kawaida ya kuachana na nguvu ambazo tayari wako nazo. Wana kawaida ya kupuuzia vitu ambavyo tayari wanaweza kuvifanya sana, na badala yake wanakwenda kutafuta vitu ambavyo wanahisi wamepungukiwa ili waweze kuwa bora na kufanikiwa. Kwenye ulimwengu wa biashara kuna hii concept tunaita competitive advantage, kitu cha kipekee ambacho kipo kwenye mfumo wako wa maisha ya kila siku, na once unapoanza kukitumia unapata faida kubwa. Sasa kwenye notes za biashara ambazo wanafundishwa kwenye vyuo kuna aina kama tatu za competitive advantage. Nitashare na wewe hizo aina tatu, alafu then tutaichukua hiyo concept na kuingiza kwenye maisha ya kawaida ya mtaani, ili kwa sisi ambao tunafanya ujasiriamali, hatuna kampuni kubwa sana, tuone ni kwa namna gani tunaweza tukatumia faida ya competitive advantage. Aina ya kwanza ni inaitwa cost advantage. Cost advantage ni pale ambapo kampuni au taasisi inakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa kwa gharama nafuu, na matokeo yake wanajikuta wanauza kwa bei ya kawaida na wanapata wateja wengi, kwa sababu kikawaida wateja huwa wana ile price sensitive. Wakiona bei iko cheaper kidogo na kitu kiko vizuri, wanaweza wakanunua sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya kampuni na taasisi zina uwezo wa kuzalisha bidhaa na huduma kwa gharama nafuu sana. Pengine labda rasilimali kwao kupatikana ni rahisi, au labda wana faida nyingine yoyote ambayo inawafanya gharama za uzalishaji kwao zinakuwa nafuu, na hivyo wanajikuta hawana ulazima wa kuuza bei kubwa. Sasa hao watu wakiwa sokoni ni rahisi sana kuwashinda wengine ambao wanazalisha kwa gharama kubwa kuliko wao, kwa sababu hawawezi wakauza kwa bei ndogo, lazima watastick na bei ambayo itawaletea faida, na mwisho wa siku hao jamaa wanaweza kuuza vitu vyao kwa bei za kawaida na kupata faida. Makampuni makubwa mengi ambayo yako kwenye uzalishaji, manufacturing, yana hii kawaida ya kutumia mfumo wa cost advantage kutengeneza faida. Wanazalisha vitu kwa wingi sana, matokeo yake wanakuwa wanaweza kusqueeze zile gharama za uzalishaji zinakuwa ndogo, kwa sababu wanazalisha kwa mzigo mwingi, na mwisho wa siku wanauza bei ya kawaida na wanapata faida. Kwa hiyo mtu mwingine akijaribu kuingia kwenye hilo soko inakuwa ngumu. Kwa hiyo wao wanatumia nguvu ya kuwa na soko kubwa, nguvu ya kuwa na mtaji mkubwa na nguvu ya kuweza kuzalisha vitu vingi kwa wakati mmoja. Aina ya pili inaitwa differentiate advantage. Differentiate advantage ni pale ambapo taasisi au biashara imefanikiwa kutengeneza brand ambayo inakubalika na kueleweka sana sokoni, kiasi kwamba bidhaa zake zinakubalika na watu kwa sababu ni bidhaa zake. Mfano, kampuni ya Apple na simu za iPhone. Watu wanaotumia iPhone wanatumia iPhone kwa sababu wanataka kutumia iPhone. Wanatumia iPhone regardless ukubwa wa bei ya iPhone. Inawezekana kile ambacho kinapatikana kwenye iPhone kinaweza kupatikana kwenye Infinix, kinaweza kupatikana kwenye Tecno, lakini hawawezi kutumia hizo simu kwa sababu wao wanaifuata ile brand. Sasa differentiate advantage ni pale ambapo wateja wanakuwa wameconnect na ile bidhaa ya ile kampuni, yani wanaitaka ile ile chapa, ile ile kampuni, hawataki kampuni nyingine. Hata kama bei itakuwa kubwa kiasi gani, wako lazi kupambana kupata pesa na kwenda kununua hicho kitu kwa sababu wanakitaka hicho kitu. Kwa hiyo wazalishaji ambao wanafanya biashara kwa kutumia mfumo huu wa differentiated advantage huwa wanapambana sana kutengeneza brand ambayo inajiuza, brand ambayo inakubalika, na mwisho wa siku wanapata faida kwa kuwauzia wateja ambao wananunua bidhaa zao kwa sababu wanataka bidhaa zao. Na aina ya tatu Inaitwa network advantage. Network advantage ni pale ambapo kampuni inakuwa imetengeneza mahusiano mengi ya kimkakati, na mwisho wa siku wanajikuta badala ya kushindana na watu wengine wengi kwenye kutoa huduma zao au bidhaa zao kuuza, wanajikuta wanashirikiana na kupata faida ya kuwa na business partners wengi. Mfano rahisi ni kampuni ya Mastercard. Mastercard, wale ambao wanafanya malipo ya kimataifa. Mastercard ana ushirikiano almost na benki zote duniani. Kila sehemu ambapo unataka kufanya malipo ya kimataifa unakuta Mastercard ameshakuwa partner na hiyo taasisi. So tuirudishe hii concept kwenye maisha ya kawaida. Competitive advantage ni kitu ambacho ni nguvu zako ama upekee wako ambacho ukikitumia unaweza ukapata faida kubwa. Kwa mfano, let's say wewe ni mwandishi wa vitabu na una uwezo mkubwa sana wa kusimulia story. Kama utakuwa unaandika vitabu na una uwezo mkubwa sana wa kusimulia story, unaweza ukauza sana hata kama unaandika vitabu vya namna gani. Nishawahi kusoma kitabu cha pesa kinachozungumzia masuala ya pesa na masuala ya uchumi, kimeandikwa na Pastor Emmanuel Olamide. Yule jamaa ni mtu ambaye anajua kusimulia story, na kile kitabu ni kikubwa kikubwa sana, yani kiasi kwamba sasa hivi wametengeneza vitabu viwili kutoka kwenye kile kitabu ambacho kilichapishwa mara ya kwanza, lakini watu wote ambao tumekisoma kile kitabu tumeenjoy kwa sababu yule jamaa ni mtaalamu wa kusimulia story. Kwa hiyo though anafundisha vitu ambavyo viko serious, sio vya story, mambo ya fedha na uchumi, lakini anajua namna ya kutwist masomo yake, kuweka story, kuchomeka hapo hadithi katikati. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wamekuwa wanaenjoy kusoma vile vitabu. Mtu mwingine ambaye nimeenjoy pia kusoma uandishi wake ni Brian Tracy. Brian Tracy anaandika vitabu pia vya mambo ya biashara, fedha, maendeleo binafsi, lakini ni mtaalamu sana wa kuandika story. Yaani anaweza akakusimulia story yake, akasimulia story za watu wengine, lakini kwa kwenye kusimulia hizo story anakuwa anakufundisha masomo mbalimbali. Kwa hiyo unajikuta umemaliza kitabu chake bila hata kujua kwamba ulikuwa unasoma na kukaribia ukimaliza. Mfano mwingine wa competitive advantage ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kuzungumza na kuweza kushawishi watu. Sasa kama wewe ni mfanyabiashara, una uwezo mzuri wa kuzungumza, unaweza ukashawishi watu, unaweza ukaitumia hiyo kama competitive advantage yako kwenye kufanya mauzo, kwa sababu mauzo yanasukumwa na ushawishi. Kwa hiyo kama unaweza kutumia mdomo wako kuzungumza, kushawishi watu, kutengeneza mahusiano, unaweza ukatumia hiyo kama mbinu yako ya kutengeneza mauzo mengi kwenye biashara. Mfano mzuri sasa hivi kuna dada mmoja anaitwa Nimfa, yuko Instagram. Nimfa anatumia uwezo wake wa kuweza kushawishi watu. Anapiga story, anaposti mambo yake. Yaani kuna namna fulani ameconnect sana na watu kwa namna fulani ya kipekee ambayo mimi sijawahi kuona mfanyabiashara mwingine yoyote amekuwa akifanya vile. Na mwisho wa siku biashara zake zinaenda kile. Sijamuona sana akiwa anatumia nguvu nyingi labda kufanya uzinduzi, kualika wasanii, sijui kufanya nini. Yaani kuna namna fulani tu ameconnect na watu kutokana na uwezo wake wa kujipresent, kuzungumza, kuweka maisha yake kidogo, kuposti kitu fulani, anaenda viral kwa namna fulani, na mwisho wa siku mambo yake yanaenda fresh na biashara zake zinauza. So wewe kwenye maisha yako, nini hasa ni cha kipekee kwako ambacho ukikomaa na hicho kitu unaweza ukapata faida ya kuwa hatua nyingi mbele kuliko wenzako kama utakitumia kwenye kazi zako? Inawezekana labda wewe ni mzuri sana kwenye kufanya kazi na kukamilisha kwa wakati. Hiyo inaweza ikawa competitive advantage, ukaitumia kazini kwenye kila project unayopewa unakamilisha kwa wakati. Mwisho wa siku unaongeza CV yako, unatengeneza credibility nzuri, unakuwa promoted kwenda kwenye fursa nyingine. Na usisahau, kila sehemu ambapo unakuwa unafanya kitu, kuna mtu fulani anakuangalia hata kama hakuambii anakuangalia. Kuna watu wanakufuatilia hata kama hawakuambii wanakufuatilia. Kwa hiyo ni vizuri sana unapopata fursa ya kufanya kazi, weka mia mia. You never know nani anakuangalia, you never know nani anasikia habari zako. Muda mwingine unaweza ukawa unamhudumia mtu mmoja, kuna mtu mwingine anakuangalia, na yule mtu mwingine ndo ana fursa ya kipekee ya kupeleka next level. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho ni nguvu zako, ni upekee wako, usikiache hicho kitu nyumbani. Ingia nacho kazini kila siku, kitumie kimkakati, Kitumie kwa kumaanisha, kwa sababu unatakiwa kufanikiwa wakati wa nguvu zako. This is the message to you. Kama unacho kitu ambacho ni nguvu zako, ni upekee wako, ni cha kwako, kitumie kimkakati ili kiweze kukufanikisha wakati wa nguvu zako. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.